Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kuweka midomo wazi sana na watu kushangaa sana ni kutokana na ile kauli ya Baba Levo. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana na wamekuwa wakisamba kwa vitu tofauti tofauti, lakini pia Baba Levo amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema kweli amekuwa akiipenda sana Wasafi, lakini pia amekuwa akiipenda timu nzima ya WCB. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Baba Levo aonekane wa thamani sana pindi tu anapokuwa na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimchukulia serious sana Baba Levo, lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kikielekea kwa Baba Levo basi imekuwa as kitu cha msingi sana, kwa sababu ni kama vile amekuwa akisapoti crew nzima ya Wasafi, lakini pia crew nzima ya WCB. So kitu ambacho kimeweza kuhappen this time ni kutokana na kauli ya Baba Levo kuamua kuandika vitu ambavyo watu wengi wameweza kushangaa kabisa kwamba Baba Levo, je, kweli alichoandika ni kweli? Kwa sababu the way ambavyo ameweza kuandika Baba Levo katika Insta story yake aliweza kusema kwamba tuanzie hapa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021, kama Yanga wakifungwa na Simba na acha kazi Wasafi FM. Lakini pia akaendelea kusema kwamba nieleweke, Yanga ni timu bora Afrika, msipumbazwe sitani. Basi hivyo ndivyo alivyosema Baba Levo na kusema kwamba kama Yanga ikifungwa tarehe 8 mwezi wa 5 basi yeye ataweza kuacha kazi Wasafi FM. Na hapo ndipo watu ambapo wakajiuliza kabisa, kweli inawezekana kweli Baba Levo akafanya hivyo kama alivyovifanya ama alichokisema? Basi hapo ndio watu ambapo walibaki midomo wazi na kuwait kwamba kitu hicho kama kikweli kitaweza kutokea, kwa sababu tarehe 8 hiyo hapo Yanga anakwenda kucheza na Simba, na tunajua mziki wa Simba sasa hivi wapo kimataifa sana. So watu wengi wakijiuliza kabisa, je, Yanga kweli wataweza kuchomoa? Na kama Yanga wakifungwa kweli, je, Baba Levo ataweza kweli kuacha kazi Wasafi FM? Hiko ndio kitu na hilo ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wamekuwa wakisubiria sana. And all we wait for that, na kitu hicho hapo tutakuja kukijua pindi tu pale ambapo kila kitu kitakuwa dhahiri kabisa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kuweka midomo wazi sana na watu kushangaa sana ni kutokana na ile kauli ya Baba Levo. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana na wamekuwa wakisamba kwa vitu tofauti tofauti, lakini pia Baba Levo amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema kweli amekuwa akiipenda sana Wasafi, lakini pia amekuwa akiipenda timu nzima ya WCB. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Baba Levo aonekane wa thamani sana pindi tu anapokuwa na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimchukulia serious sana Baba Levo, lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kikielekea kwa Baba Levo basi imekuwa as kitu cha msingi sana, kwa sababu ni kama vile amekuwa akisapoti crew nzima ya Wasafi, lakini pia crew nzima ya WCB. So kitu ambacho kimeweza kuhappen this time ni kutokana na kauli ya Baba Levo kuamua kuandika vitu ambavyo watu wengi wameweza kushangaa kabisa kwamba Baba Levo, je, kweli alichoandika ni kweli? Kwa sababu the way ambavyo ameweza kuandika Baba Levo katika Insta story yake aliweza kusema kwamba tuanzie hapa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021, kama Yanga wakifungwa na Simba na acha kazi Wasafi FM. Lakini pia akaendelea kusema kwamba nieleweke, Yanga ni timu bora Afrika, msipumbazwe sitani. Basi hivyo ndivyo alivyosema Baba Levo na kusema kwamba kama Yanga ikifungwa tarehe 8 mwezi wa 5 basi yeye ataweza kuacha kazi Wasafi FM. Na hapo ndipo watu ambapo wakajiuliza kabisa, kweli inawezekana kweli Baba Levo akafanya hivyo kama alivyovifanya ama alichokisema? Basi hapo ndio watu ambapo walibaki midomo wazi na kuwait kwamba kitu hicho kama kikweli kitaweza kutokea, kwa sababu tarehe 8 hiyo hapo Yanga anakwenda kucheza na Simba, na tunajua mziki wa Simba sasa hivi wapo kimataifa sana. So watu wengi wakijiuliza kabisa, je, Yanga kweli wataweza kuchomoa? Na kama Yanga wakifungwa kweli, je, Baba Levo ataweza kweli kuacha kazi Wasafi FM? Hiko ndio kitu na hilo ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wamekuwa wakisubiria sana.
And all we wait for that, na kitu hicho hapo tutakuja kukijua pindi tu pale ambapo kila kitu kitakuwa dhahiri kabisa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kuweka midomo wazi sana na watu kushangaa sana ni kutokana na ile kauli ya Baba Levo. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana na wamekuwa wakisamba kwa vitu tofauti tofauti, lakini pia Baba Levo amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema kweli amekuwa akiipenda sana Wasafi, lakini pia amekuwa akiipenda timu nzima ya WCB. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Baba Levo aonekane wa thamani sana pindi tu anapokuwa na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimchukulia serious sana Baba Levo, lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kikielekea kwa Baba Levo basi imekuwa as kitu cha msingi sana, kwa sababu ni kama vile amekuwa akisapoti crew nzima ya Wasafi, lakini pia crew nzima ya WCB. So kitu ambacho kimeweza kuhappen this time ni kutokana na kauli ya Baba Levo kuamua kuandika vitu ambavyo watu wengi wameweza kushangaa kabisa kwamba Baba Levo, je, kweli alichoandika ni kweli? Kwa sababu the way ambavyo ameweza kuandika Baba Levo katika Insta story yake aliweza kusema kwamba tuanzie hapa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021, kama Yanga wakifungwa na Simba na acha kazi Wasafi FM. Lakini pia akaendelea kusema kwamba nieleweke, Yanga ni timu bora Afrika, msipumbazwe sitani. Basi hivyo ndivyo alivyosema Baba Levo na kusema kwamba kama Yanga ikifungwa tarehe 8 mwezi wa 5 basi yeye ataweza kuacha kazi Wasafi FM. Na hapo ndipo watu ambapo wakajiuliza kabisa, kweli inawezekana kweli Baba Levo akafanya hivyo kama alivyovifanya ama alichokisema? Basi hapo ndio watu ambapo walibaki midomo wazi na kuwait kwamba kitu hicho kama kikweli kitaweza kutokea, kwa sababu tarehe 8 hiyo hapo Yanga anakwenda kucheza na Simba, na tunajua mziki wa Simba sasa hivi wapo kimataifa sana. So watu wengi wakijiuliza kabisa, je, Yanga kweli wataweza kuchomoa? Na kama Yanga wakifungwa kweli, je, Baba Levo ataweza kweli kuacha kazi Wasafi FM? Hiko ndo kitu na hilo ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wamekuwa wakisubiria sana. And all we wait for that, na kitu hicho hapo tutakuja kukijua pindi tu pale ambapo kila kitu kitakuwa dhahiri kabisa.